MacBook Neo imetoka kabisa. Tunaona reviews za mbalimbali za watu ambao wanafanya mbalimbali ikiwemo Taylor Stallman pamoja na iJustine, Dave2D pamoja na wengine wengi ambao wanaonyesha video katika YouTube. So make sure umesubscribe katika channel ili uweze kupata all the updates ambazo zina happen kwenye tech. So kabla tujaendelea, hakikisha ume subscribe pamoja na kushare na wengine. Nina announcement moja kwamba my cousin alikuwa anasema kwamba sitaweza kufikisha subscriber 100,000 huu mwaka, na wewe hapo ndio una uwezo wa kuthibitisha kwamba kuna uwezekano wa mimi kupata subscriber 100,000. Utakachokifanya ni ku subscribe, ku like pamoja na kushare. So let's go back to the video. Hizi MacBook ambazo zimetoka tunaona katika MacBook family zote including MacBook Air, MacBook Pro pamoja na Mac Studio na nyingine nyingi, imeongezeka katika familia nyingine ambayo inaitwa MacBook Neo. Hii MacBook Neo imetengenezwa mahususi kwa watu ambao ni budget phone, kwa watu ambao kazi kubwa, hawahitaji kufanya kazi ambayo ni kubwa sana katika hizo kompyuta, specifically kwa wanafunzi. Tumeona ukiweza kununua iPad, ukiangalia bajeti yake unaweza ukafikia hela kubwa kuliko hata ungenunua MacBook Neo. So MacBook Neo itakuwa ni chaguo kwa watu wengi sana wale ambao ni wanafunzi, kwa sababu ukiangalia kwenye iPad utanunua iPad yenyewe, utanunua kalamu, utanunua keyboard ambayo ni much expensive compare na hizi MacBook Neo. So tutaona watu wengi sana watanunua hizi MacBook Neo. Zimekuja katika rangi ambazo ni nne. Kuna indigo, kuna blush, kuna silver pamoja na citrus. Hizi zote zimetoka kwenye hii series. So kwenye hizi MacBook ambazo zimetoka pia zinakuwa na storage ya 256 pamoja na 512 GB. Lakini yenye 512 GB inakuwa na fingerprint au inakuwa na Touch ID kwa ajili ya kuunlock. Lakini yenye GB 256 haina Touch ID. Lakini gharama yake zinaanzia USD 599. Kwa wanafunzi ni USD 499. Kioo chake kina 60 Hz refresh rate, pia kina 500 nits. Specification nyingine ni kama vile imetengenezwa kwa aluminium, ina 2 USB-C ambayo kuna 3.0 ambayo unaweza uka extend katika monitor pia pamoja na 2.0 USB. Ina headphone jack na pia ina speaker mbili. Pia ina webcam ambayo inaweza kurekodi kwenye quality ambayo ni quality sio ya hali ya juu kabisa ukicompare na hizi ambazo ni Pro. So kwenye hii MacBook tumeona katika a lot of reviews ambazo nimeziona wana test vitu mbalimbali ikiwemo kuweza kuedit video. We have seen this MacBook ina uwezo wa kuedit video ya 4K. Sio zile video ambazo zinahitajika kutumia much power au video ambazo ni ndefu sana, kwa sababu kuna muda ina stuck. Pia unaweza ukaedit baadhi ya picha kwenye Photoshop pamoja na baadhi ya applications ambazo unaweza ukafungulia. Tunaona kuna meme ambayo ilikuwa imetoka kwamba mtu anaweza akawa amefungua Canva, Affinity na vitu vingine ambavyo vinahusiana na Affinity na ikawa ina stuck. Lakini from the review ambazo nimeziona, this MacBook has pushed the limit. Imefikia stage ya kwamba Apple, we need to appreciate them, kwa sababu remember Apple wametengeneza their own chip which their M families or A18 Pro ambayo inatumika kwenye the same A18 Pro inatumika kwenye iPhone 16 Pro, ambayo hizi ni ARM architecture. Nadhani the video ambayo kwa naelezea kuhusu ARM architecture unaweza ukaicheki kwenye link ambayo nitaionyesha chini. Hizi MacBook zimekuwa tengenezwa for specifically kwa ajili ya kufanya kazi ndogo, lakini you can do stuffs like hizo ambazo unaweza ukazifanya. Tunaona ina 8 GB of RAM ambayo ni hauwezi ukaiongeza, ni 8 GB of RAM pamoja na inatumia 8 GB of RAM, lakini inaweza kusustain kuweza kufungua hizo application kama hizo Final Cut Pro pamoja na nyingine ambazo zinahusiana na kuedit. Kwa sababu gani? Remember Apple wametengeneza operating system yao wenyewe ambayo ni macOS. Pia wametengeneza kompyuta yenyewe, so pamoja na chip wametengeneza wenyewe, so ni rahisi kwa wao kuweza kuoptimize the application pamoja na kompyuta na hardware ili kuweza kufanya kompyuta hizo kufanya kazi kwa limit fulani. Lakini kumbuka hii kompyuta ina RAM ya GB 8. So kwa mtu ambaye unatumia for long term kwa miaka 5, sio vyema ukanunua hii kompyuta kwa sababu at least ingekuwa na 8, ingekuwa na 16 GB of RAM, ungekuwa na uwezo wa kutumia kwa miaka 5. So It's not worth kama utanunua sasa hivi afu unategemea baada ya miaka 5 uweze kubadilisha. So I would rather recommend kwa mtu ambaye anaweza kununua, anataka kununua kompyuta akaenda kununua MacBook Air kuliko akanunua MacBook Neo, kwa sababu this specifically imetengenezwa kwa watu ambao ni wanafunzi, ni watu ambao hawafanyii kazi ambazo zinahitaji high power au high performance na vitu kama hivyo. Remember, kwenye hizi benchmark ambazo ninakuonyesha zina perform katika level ambayo ni ndogo ukicompare na hizi nyingine, ukiangalia kwenye M1 Air pamoja na M5 Air. So it's best kwa mtu kuweza kupata MacBook Air ukilinganisha akachukua MacBook Neo. So I think hii ndio recommendation yangu ambayo ningeweza kuishauri. Hamna kitu ambacho naweza nikarecommend zaidi ya mtu kuweza kuchukua MacBook Air over the MacBook Neo. So hakikisha umesubscribe, like and comment. Catch you in the next one.